Tangu Rigathi Gachagua abanduliwe ndani ya serikali ya Kenya Kwanza, amekuwa akilalamika vile ambavyo maofisa wa usalama ama DCI wamekuwa wakimfuata mahali popote ambapo amekuwa akizuru hapa nchini Kenya, wakiwa na nia ya kujua ni nini ambacho atakuwa anafanya ama ni kitu gani ambacho atakizungumza kuhusiana na hii serikali ya Kenya Kwanza. Baada ya kufanyiwa impeachment na kutolewa ndani ya serikali, Rigathi Gachagua bado anazidi kuwa tishio kwa serikali ya William Samoei Ruto. Yeye alikuwa ndani ya serikali na kwa hivyo anaijua vyema na yale mambo ambayo yalikuwa yanafanyika pale ndani ya serikali. Na kwa hivyo ndio unaona bado William Samoei Ruto anaendelea kuwatuma maofisa wa DCI ama maofisa wa polisi waendelee kuandamana na Rigathi Gachagua mahali popote ambapo anaenda. Na hii ni pengine ni kuhakikisha kwamba Rigathi Gachagua hajaendelea kutoa siri za serikali ama hajaendelea kuikashfu serikali ya William Samoei Ruto. Rigathi Gachagua sasa hivi ndio mpinzani mkubwa wa hii serikali ya Kenya Kwanza, na yeye yupo mstari wa mbele kupinga zile ajenda ambazo zinapendekezwa kufanywa sasa hivi na William Samoei Ruto, ajenda kama vile za SHA, ajenda kama zile za chanjo ya mifugo, ajenda kama zile za kutotengeneza IEBC. Hayo ndio mambo ambayo Rigathi Gachagua amekuja kuungana na Wakenya wengine na kuyapinga. Na hili serikali kuhakikisha kwamba inamzima Rigathi Gachagua kisiasa na hajaendelea kupata umaarufu. Unaona saa zingine serikali inatuma goons wakavuruge mikutano ya Rigathi Gachagua kama vile ambavyo ilishuhudiwa kule Limuru. Sasa hivi Rigathi Gachagua hana maofisa wa usalama, na kwa hivyo inakuwa ni rahisi kwa serikali kumfikia Rigathi Gachagua na kuhakikisha kwamba wamevuruga hafla yote ambayo atakuwa amehudhuria. Lakini kwa upande mwingine naye Rigathi Gachagua, mtazamaji wangu, ameanza kuwa mjanja. Amejitafutia maofisa wake binafsi wa kumlinda, maofisa ambao walistaafu kutoka kwa KDF, maofisa ambao walistaafu kutoka kwa polisi, maofisa ambao walistaafu kutoka kwa KWS. Hao sasa hivi ndio wanamlinda Rigathi Gachagua. Hapo jana Rigathi Gachagua alikuwa kule maeneo ya Makueni County na alikuwa chini ya ulinzi mkali sana kwa wale maofisa wa usalama wake ambao wamekuwa wakimlinda. Ukilinganisha na vile ambavyo Rigathi Gachagua alikuwa kule Limuru na hapo jana, utaona kuna tofauti kubwa sana, kwa sababu Rigathi Gachagua amekuja kugundua kwamba hii serikali ya William Samoei Ruto ni kama haina nia nzuri na yeye na inapangia kumwangamiza. Kile kitendo ambacho kilitendeka kule Limuru, kama sio wananchi ambao walisimama na kumzuia Rigathi Gachagua kutokana na wale goons, leo hii Rigathi Gachagua angekuwa ameumizwa na hata pengine angeangamia huko kutokana na hayo mashambulizi yangesababishwa na hao goons. Na hapo jana Rigathi Gachagua bado hakiwa kule Makueni, kuna jambo fulani ambalo aliliona. Kuna gari ambalo lilianza kumfuata kutoka jijini Nairobi. Gari ambalo lilikuwa na ofisa wa usalama ama DCI likamfuata mpaka kule Makueni. Gari ambalo hawakuwa nalo, gari ambalo hata si mmoja wa watu ambao walikuwa wamealikwa pale, lakini ni gari ambalo lilikuja na mtu ambaye alikuwa na nia ya kutaka kujua ni nini ambacho Rigathi Gachagua atazungumza akiwa kule. Unajua mtazamaji, kuna mambo mengi ambayo Rigathi Gachagua anaweza kuzungumza pale hadharani Wakenya wasikie, lakini kuna mambo mengine ambayo anaweza zungumza na viongozi wengine ambayo sisi hatuwezi kujua. Ndio manake unaona mara kwa mara anatumiwa DCI ili waendelee kuchunguza ni mambo gani ambayo Rigathi Gachagua anaendelea kuzungumza na viongozi wengine, ni mambo gani ambayo Rigathi Gachagua anaendelea kupanga dhidi ya serikali ya Kenya Kwanza kabla ya mwaka wa 2027. Kupitia kwenye mtandao wake wa kijamii wa Facebook, siku ya leo Rigathi Gachagua ameandika huku akiuliza ni kwa nini National Police Service inatumia hawa maofisa wa usalama kumwandama yeye badala watumiwe kufanyia wananchi kazi sehemu zingine na kupea wananchi security. Intelligence Service, please deploy this vehicle and officer to do some useful work to enhance our security as nation. It was pointless to waste fuel, And man hours having him follow us all the way from Nairobi to Makueni yesterday. It will save public funds to detail your officers in Makueni to listen to what I'm saying, record and send to you instead of wasting public funds. Kwa hivyo mtazamaji wangu, unaona Rigathi Gachagua anaelewa kabisa na anajua kuna watu ambao wamekuwa wakimfuata. Akiwa kule Mount Kenya akifanya ziara zake, kuna magari tu ambazo za serikali zinamfuata. Akienda kule Makueni, kuna magari ambazo zinamfuata. Ile kipindi kingine alikuwa kule Kajiado County, alisema ya kwamba bado kuna watu ambao wamekuwa wakimfuata kanisani, wajue ya kwamba ni nini ambacho anazungumza. Wengine wanamfuata mpaka manyumbani kwake kule Karen, kule Nyeri. Unaona tu kuna magari ambayo hayajui yamepaki pale kwa gate yake, mengine yanamfuata akitoka, na ni jambo ambalo Rigathi Gachagua amekuja kujua kwamba ni kweli hii serikali haina nia nzuri na yeye. Wakati alikuwa bado ndani ya serikali, kuna mambo fulani ambayo Rigathi Gachagua aliyapitia, mambo ambayo yalidhihirisha ya kwamba kweli William Samoei Ruto hana haja na yeye, kwa sababu Rigathi Gachagua alikashfu National Police Service akisema ya kwamba imehusika kumwekea sumu mara mbili, angali bado yeye ndio deputy president. Kuna mambo mengi ambayo anajua yalikuwa yanapangwa kinyume na yeye, na hata ni kama ilikuwa tu ni mipango ya William Samoei Ruto yeye abanduliwe ndani ya serikali ya Kenya Kwanza. Kwa hivyo licha na kuwa bado Rigathi Gachagua amebanduliwa ndani ya serikali, William Samoei Ruto anaendelea kumwandama mahali popote aendapo. Anajua kabisa huyu Rigathi Gachagua ndio anaweza kumletea shida ama kuwa mpinzani wake mkubwa kwenye ulingo wa kisiasa katika kinyang'anyiro cha kiti cha urais pale mwaka wa 2027. Na sasa hata William Samoei Ruto mwenyewe anajaribu kufanya juhudi ili kuhakikisha kwamba Rigathi Gachagua hajaendelea kupata umaarufu na Rigathi Gachagua hajaendelea kuwa mpinzani wake, kwa sababu endapo atafanya hivyo wananchi hawawezi wakampigia kura William Samoei Ruto pale mwaka wa 2027. Rigathi Gachagua ameanza kutafuta viongozi wengine ambao sio wasaliti, viongozi wengine ambao wamesimama na wananchi kama vile Kalonzo Musyoka, ili watengeneze chama cha kisiasa ambacho kitakuja kukabiliana na William Samoei Ruto pale kwenye zile kura za uchaguzi wa urais wa mwaka wa 2027. Tayari Rigathi Gachagua anajua ako na ground na ako na support. Na kwa hivyo endapo ataungana na hawa viongozi wengine, litakuwa ni jambo rahisi kwake kumshinda William Samoei Ruto endapo atasimama kwenye kiti cha urais pale mwaka wa 2027. Tayari ground imebadilika na pale Mlima Kenya William Samoei Ruto anajua sasa hivi yeye hawezi akapigiwa kura kama vile ambavyo alipigiwa pale mwaka wa 2022. Na ni kwa sababu ya haya mambo ambayo anazidi kuwafanyia watu wa Mlima Kenya. Jambo la kwanza ambalo William Samoei Ruto alikosea kabisa ni kumfanyia impeachment Rigathi Gachagua. Huo ni usaliti mkubwa ambao watu wa Mlima Kenya na Wakenya kwa jumla hawawezi wakasahau. Hiyo ilikuwa ni historia katika siasa hapa nchini Kenya. Hakuna rais mwingine ambaye alimuimpeach deputy president wake hapa nchini Kenya kama vile ambavyo William Samoei Ruto alikubali impeachment ifanyiwe Rigathi Gachagua. Watu wa Mlima Kenya wamerevuka. Laiti wangelisikia vile ambavyo Rais mstaafu Mheshimiwa Uhuru Kenyatta alikuwa anawaambia pale mwaka wa 2022 kuhusiana na uongozi wa William Samoei Ruto, kwa sababu yale mambo ambayo alikuwa anawaonya ndio wamekuja kuyashuhudia sasa hivi. Mtazamaji, nitakomea hapo, lakini na kuomba uache maoni yako na pia uweze kulike, kushare na comment, ndiposa ujumbe uweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi. Usiende mbali, nitakuwa narejea hivi punde na mengi zaidi ya kukufahamisha.